So baada ya ngoma ya Nibusu ambayo amefanya Yammy yuko Mbosso na Barnaba hapo ndani, hiyo ngoma imeingia na maneno mengi sana. Baada ya Yammy, tunafahamu muonekano wa Yammy, kiuno fulani nyigwa na kitovu fulani amazing. So watu walivyokuwa kimuona Yammy akijiachia achia kwenye hizo video, lakini pia promotion alipokuwa akicheza na Mbosso, lakini pia alipokuwa na Barnaba na zile photoshoot zao, basi imezua maneno mengi sana mitandaoni. Sasa kitu ambacho kinaendelea kutrend sasa hivi ni baada ya Yammy kuposti hii picha ambayo hizi picha ambatano la picha wiki iliyopita akiwa na Mbosso, akaandika kwani akinywa alkasus ndio inakuaje, nielekezeni. Sasa ukiangalia hizi picha ni Mbosso amemshika kiuno Yammy hapa. Picha ya pili unaona ameshika hizo kamba ambazo zimetoka kwenye suruali ya Yammy. Ni picha fulani za mahaba. Watu wengi wakawa wanajiuliza hii ni ngoma tu ama mna mambo mengine? Lakini kitu ambacho kimekuja tena kuendeleza hii story ni baada ya Yammy kuposti siku ya jana hii video ambayo anaonekana amemposti Mbosso, ameunganisha video zake na amemwandikia Ayun. Ukiangalia ni video fulani kama za mahaba hivi ameziunganisha hapa, video za Mbosso akiwa anamshika mkono, lakini pia wakiwa studio pamoja. Umeona ni video fulani ambayo watu wengi wame doubt na kusema inawezekana labda hao wameingia kwenye mahusiano, we don't know. Kama unakumbuka pia alipokuwa kwenye photoshoot na Barnaba, watu wengi wakawa wanaongea mengi na ili trend sana. Mke wa Barnaba akamind baada ya kumuona Yammy amepiga zile picha na mume wake. So Yammy ni kama anaendeleza kushtua watu wengi sana kutokana na haya mambo yake. Sasa kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wafahamu ni kwamba Mbosso still yuko single. Yeah, na kama atakuwa na mahusiano basi ni private sana. Kwa hiyo yawezekana labda amemkubali mtoto Yammy kwa sababu Yammy ana muonekano mzuri by the way. So maybe na kuachia wewe swali hapo, ukiona watu wawili wapo kwenye mahusiano vipi kwako utaichukuliaje? Mbosso anafaa kuwa na Yammy ama unaona tu ni promotion ya ngoma ambayo wameifanya? Mimi naitwa Lil CK, niambie kwenye comment section hapo mawazo yako ni yapi?